Je, wewe hapo ulipo ni wa Kristo au wewe ni wa askofu? Ninakuuliza wewe unanitegea sikio katika siku ya leo. Je, wewe ni wa Kristo au wewe ni wa dini? Maana siku hizi mpendwa, watu wengi wanajidanganya kwamba wao ni wa Kristo, akipindi wao ni watu wa dini. Yaani wao wanajidanganya kwa kuwa wanaenda kanisani. Yaani yeye anajidanganya kwa kuwa mimi ni Msabato, anasema eti kwa kuwa mimi ni Mpentekoste, eti kwa kuwa mimi ni Roman Katoliki. Wanajidanganya eti kwa kuwa mimi ni Mwanglikana. Wanajidanganya wao wenyewe eti kwa kuwa mimi ni Msabato, eti kwa kuwa mimi ni shahidi wa Yehova. Wanajidanganya wao wenyewe kwamba ni Wakristo. Na ndio maana siku ya leo ninakuuliza, je, wewe hapo ulipo, wewe ni wa Kristo au wewe ni wa dini? Wengine wanajidanganya, anaona kwamba anasali kwa mchungaji fulani, kwa askofu fulani, yani au kwa nabii fulani, wanajidanganya wao wenyewe, au kwa mtume fulani, ndo anaaminishwa kwamba yeye ni wa Kristo. Na kuuliza mpendwa, je, wewe hapo ulipo, wewe ni wa Kristo au ni wa dini au ni wa mhubiri fulani au mtumishi fulani, mchungaji, askofu, mwinjilisti, sijui nani na nani? Wewe hapo ulipo unafahamu kabisa kwamba wewe ni wa Kristo au sio wa Kristo? Maana hapa ndipo wengi wameharibikiwa kwenye maisha yao, hawatambui wala hawafahamu, yaani wameaminishwa kuwa kwenye Pentekoste ndio kuwa wa Kristo. Mpendwa, apokea ujumbe huu wa leo ili kwamba upate kuwa salama, utambue na ufahamu siri hii ya jinsi au namna ya kuwa mtu wa Kristo, yaani ambaye ni wa Kristo. Siri hii inakujia katika siku ya leo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote pale ulipo na unapoungana nasi katika siku ya leo, na kutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, ninashukuru sana kwa kuweza kuchukua muda wako au kutumia muda wako na nafasi, mpendwa, kusikiliza maneno ya Mungu. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Maana mpendwa, wewe kuchukua muda wako huo au kutumia muda wako huo kusikia maneno haya katika siku ya leo ni hali ya kuonyesha kwamba unaushinda ulimwengu, umemshinda shetani. Maana ni wengi ambao hawa wanashindwa kutumia muda kama huu. Yaani wanaona kwamba muda huu wa kusikiliza maneno ya Mungu, habari njema, haleluya, ya ufalme wa Mungu, wanaona kwamba ni kupoteza muda wao. Yaani wameharibu ule muda wao. Wangekuwa wanasoma kitabu cha falsafa, kitabu cha sijui ujasiriamali, jinsi ya ku make more money, yani ili kwamba waanze kufanya biashara wapate pesa nyingi. Yaani wasome kitabu cha kinachohusiana na biashara, kwamba pale ndio wangekuwa na invest time. Mpendwa, nataka nikutie moyo kwamba katika siku ya leo unapochukua muda wako huu na kusikiliza maneno haya, mpendwa, ujue kwamba hapa unamshinda shetani. Maana shetani amefanya maisha ya wengi yaharibike. Shetani amewapotosha watu wengi. Yaani watu wengi siku hizi ni watu wa dini. Watu wengi siku za leo wanafuata wanadamu wenzao, yani hawa wanaojiita manabii, wahubiri wakubwa, yani manabii wanaokuja na unabii siku baada ya siku. Anakuja, naona Mungu ananionyesha, naona Mungu ananiambia, naona Mungu anasema, naona Mungu anasema. Ndio wanaamini kwamba hawa ndio watumishi wa kweli. Kwa hiyo mmekuwa watu ambao ni wafuasi wa watu hawa, yani you belong to them. Yani mwenyewe mnawafuata watu, mmekuwa maforoa wao. Sasa mpendwa, nataka nikwambie siku ya leo kwamba lazima ujue kwamba yani uweze kukaa chini na kutafakari na kutathmini, utambue na uelewe na ufahamu kwamba wewe ni wa Yesu au wewe sio wa Kristo. Maana watu wengi ambao mnajiita wa Kristo, maana tunapoongea Mkristo, Mkristo ni mtu wa Kristo. Sasa wewe kweli ni Mkristo au wewe ni wa shetani? Ninakuuliza wewe mpendwa, maana wengi wenu mnajidanganya hovyo sana, eti mimi Ni Mkristo. Mkristo wewe unajua siri ya kuwa Mkristo? Mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema ama orodha ya watu au orodha ya majina ya watu wasio wa Kristo, yaani watu ambao sio wa Kristo, yaani watu ambao Yesu hawatambui wala sio wa kwake, watu wa Kristo. Kwa hiyo siri hiyo mpendwa unaifahamu, maana wengi wenu mnajikuta mkiwa ni watu wa nabii fulani, unaona, kwa kuwa na tabiri mpaka anawaambia ana siku hizi mtu anaona kwa kuwa mimi ni mtoaji mkubwa wa sadaka, sadaka na kikumi, anajidanganya mimi ni Mkristo. Pendwa, utoaji wako wa sadaka na kikumi na mengineyo yote hayakufanyi wewe kuwa wa Kristo, yani kuwa mtu wa Kristo, wa Yesu. Wewe mpendwa, kuwa mhubiri mkubwa sana, wewe unavyojiona unahubiri neno kama na mimi ninavyohubiri siku ya leo, haikufanyi wewe kuwa wa Yesu Kristo. Wewe kuwa mwimbaji mpendwa, haikufanyi wewe kuwa wa Kristo. Wapendwa, mnisikilize au msikilize ujumbe wa leo, maana wengi mmepotoshwa na akili zenu na ujuzi wenu umeondolewa. Hapa tunaongelea mambo ya kiroho. Unaweza kuwa na akili zako, umesoma, unakaa PhD huko, yaani ukitembea mpaka mikono miguu yote iko everywhere, yaani unaonyesha kwamba wewe, yani wewe ni bora kuliko wengine, na ni mwanatheolojia pia, una PhD ya theolojia, unaanza kuwatisha watu, mimi ni wa Kristo. Na mimi nakwambia siku ya leo kwamba wewe kujua Biblia yote kichwani haikufanyi wewe kuwa wa Kristo. Hapo lazima utachemsha. Maana wale Mafarisayo na Masadukayo na walimu wa sheria walikuwa yani wanajua mambo mengi kuhusu Mungu, lakini walikuwa hawajui lolote kuhusu Mungu mwenyewe. Yaani wanajua vitu vingi vinavyohusiana na mambo ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe walikuwa hajui, walikuwa wanajua nothing, walikuwa hawajui chochote. Na ndio maana Yesu alikuja, bado wao ndio wakafanya na mikakati na michakato ya kumsulubisha Yesu. Bado wanampinga yeye ambaye ni Mesia, Mesaya. Mesia mpendwa amekuja, lakini wao bado wanasubiria mwingine. Sasa nikuibia siri mpendwa, watu ambao ni Wakristo, yani wale ambao they belong to Christ, wanaweza kuwa kwenye taifa lolote, kama ni taifa la Kuwait, taifa la Irani, kwenye nchi za Kiarabu au nchi za bara la Asia, tuseme nchi za Bangladesh, Pakistan, India, Indonesia, Sri Lanka, mataifa hayo ambayo wewe unadhani sio mataifa ya Kikristo. Unajua Ukristo sasa hivi limekuwa tu ni jina eh? Yani kama vile unavyoitwa fulani, John, Peter, whatever, mambo kama haya. Wewe kusema kwamba unaishi kwenye taifa la Kikristo, kwa mfano labda Kenya au Tanzania au tuseme Rwanda huko au DRC au labda tuseme mataifa ya magharibi, maana mengi ya mataifa haya wanajiita kwamba ni mataifa ya Kikristo, labda Marekani, Canada, tuseme Ujerumani, Ufaransa, Uholanzi na nchi nyinginezo. Wanajiona kwamba wao ni wanaishi kwenye mataifa ya Kikristo, lakini unaweza kukuta kwenye mataifa haya haya yanayojiita kwamba ni mataifa ya Kikristo, hawa watu sio Wakristo. Yaani wao they do not belong to Christ. Yesu hawatambui wala Yesu hakubali kama ni wa kwake, sio wa Yesu hawa. Japo wao kwenye mataifa wanasema ni Ukristo. Maana ukiangalia wao ndio wana promote mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, haya mambo yote ya nguvu za giza, ushetani wa kila namna. Kwa hiyo mpendwa, wewe usije ukapotoshwa na hao watu wanaojiita ni waimbaji wanamtumikia Mungu. Wewe kuimba mpendwa haikufanyi wewe kuwa wa Kristo. Mimi nakwambia leo, penda usipende. Kwa wewe kuwa na cheo ndani ya kanisa haikufanyi kuwa wa Kristo. Wewe kuwa umebatizwa na una cheti cha ubatizo, baptism certificate, Haikufanyi wewe kuwa wa Kristo. Wewe kuwa mwanachama wa dini lenu na una wanachama wa kanisa lenu na dini lenu haikufanyi wewe kuwa wa Kristo, mpendwa. Sasa sijui kama ulikuwa umeshawahi kukaa chini ukatafakari na kutathmini wewe kuwa wa Kristo inakuwa kuwaje, mpendwa. Na ndio maana kwambia ujumbe ukiupokea mpendwa kwa moyo wa ukunjufu. Lakini hapa kama unatumia akili za kibinadamu utaona mahubiri haya, kwa sababu sikuletee maji ya upako, sina vyumvi, sina asitoi baraka zile wanazozitoa manabii zenu ambao wamewafanya ninyi mkawa wa kwao na msio wa Kristo. Pendwa, acha tusome maandiko matakatifu, usije ukaniambia mbona wewe tu unahubiri usome maneno. Hatuwezi kukuhubiria mpendwa bila kutumia maandiko matakatifu, maana mimi sijihubiri mwenyewe, bali ninamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti, mkombozi wetu. Wokovu unapatikana ndani yake, yeye aliyekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mimi na wewe ni Yesu Kristo wa Nazareti. Alikuja akafa msalabani, alisulubiwa akafa pale msalabani, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Leo siku hii yuko hai mpendwa. Hauna sababu yoyote ya kwenda Israeli kuangalia kaburi la Yesu, eti mavazi aliyokuwa amevaa Yesu. Utajuaje kama ni yenyewe? Wapendwa, wokovu wako haupatikani kwenye yale mavazi ya Yesu. Yale hatujui kama ni yenyewe, au ile kaburi hatujui ni la nani. Lakini mimi ninachojua kaburi lile halina maana yoyote. Maana ilipatikana pale aliposhinda kifo na mauti. Maana angebakia mwenye ile kaburi lile, sijui hapa tungekuwa wapi, sijui tungekuwa tunaongea lugha gani. Kwa hiyo mpendwa, asije akakutisha mtu. Oh, nilienda nikaona bahari ya Galilaya, sijui nitembea kule alipotembea Yesu. Aliyekwambia uende huko ni nani? Kumpata Yesu mpendwa, hauhitaji kwenda Israeli. Maana watu wengi wanadhani kwamba mtu yeyote aliyeko katika taifa la Israeli kwamba ni Wakristo. Hapana mpendwa, sio kweli. Aliye wa Kristo ni nani? Swali ndo hilo. Aliye wa Kristo, yani mtu ambaye you belong, eh? Yaani Yesu anasema wewe ni wa kwangu. Yesu anasema wewe ni wa kwangu. Mungu anasema wewe ni wa kwangu. Ni mtu wa namna gani? Mpendwa, atusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Warumi hapa sura hii ya 8, tunaanzia tunasoma mstari mmoja tu, mstari wa 9. Maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini ninyi hamtawaliwi na mwili bali na Roho, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Yaani kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, mpendwa unanisikiliza, anasema wewe ni mtu ambaye hatawaliwi na mwili. Wanasema the sinful nature, tamaa ya kutenda dhambi. Ndio maana wakisema, maana mtu anayetawaliwa na mwili ni mtu ambaye ni mtenda dhambi kama wewe ulivyo. Yaani unakuta wewe roho inakutoka. Tunapoongelea utajiri na mali, yani na fedha, roho inakutoka wewe, ni kama shetani hivi. Na ndio maana shetani anawafagia kama nani sisimizi hivi. Yaani anapoongelea utajiri, mali na fedha, yaani wewe unaweza kuua hata ndugu zako wote ukamaliza. Sasa mtu ambaye hatawaliwi na mwili ni mtu wa namna hii mpendwa. Mtu ambaye ana Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Ndio anasema mambo ya utajiri mpendwa hauyapi kipaumbele. Yaani Yesu yuko juu ya vyote, kama vile wimbo unaosema kwamba Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Lakini warokole wa leo, warokole wa siku hizi, wewe jidanganye waambie kwamba akimpata Yesu wamepata vyote. Wanaanza kuuliza, huyu Yesu ambaye hanibariki, mbona nimeteseka miaka mingi, mbona sipati utajiri kama fulani, mbona mimi sina maendeleo kama fulani, mbona mimi sina pesa kama fulani, mbona mimi sina mali kama fulani. Wanasema huyu Yesu ni Yesu gani? Lakini wanasahau gharama za kumfuata huyu Yesu mpendwa. Hakuna sehemu yoyote inayokuambia kwamba wewe ukimpata Yesu Kristo mambo yako yote yatanyoka. Yaani hakuna shida, shida zote zitatoweka, uishi yani maisha ya raha.
ya kutabasamu na kucheka. Na ndio maana Wakristo wengi mnashindwa kwenye vita yenu ya kiroho. Nyie mnapigana vita ya nyama na damu. Na ndio maana unaona shetani anawatwanga vya kutosha tu. Kwa hiyo akasema mtu ambaye, yani anasema lakini ninyi hamtawaliwi na tamaa, hamtawaliwi. Anasema lakini ninyi hamtawaliwi na mwili. Kwa Kiingereza ndio anasema you are not controlled by sinful nature. Kwa hiyo unaona ni ile asili ya Adamu ambayo wanadamu tunazaliwa nayo, ya dhambi, ya kutenda maovu. Watu ambao wanasumbuliwa, wanatawaliwa na mwili. Hata watumishi wenu tawafahamuje? Pendo, hao watu wako sana katika mambo ya utajiri, mali na fedha. Na ndio maana unaona makanisa na dini nyingi siku hizi, oh, sadaka na matoleo. Acha mpendwa, hata shetani akitoa sadaka wanamuita ameokoka. Makanisa haya ya kirokole haya, makanisa haya mnayoyaita ya Kikristo, shetani anatoa sadaka mule, anaitwa ni Mkristo wa kweli. Na mimi nawaambieni wapendwa, lazima ujichunguze siku ya leo. Yaani shetani anatoa sadaka ndani ya kanisa, wanaona ameokoka. Shetani anakuja amevaa uchi na sadaka, wanasema huyu ameokoka. Uzinzi humo humo, usengenyaji, uasherati, ugomvi, watu wenye kiburi na viburi vya ajabu, majivuno, mafundisho ya uongo, hawakemei dhambi. Mpendwa, acha madhambi yako hayo, mpokee Yesu Kristo, tengeneza maisha, maana Yesu anarudi. Muda na saa hakuna anayejua. Unaweza kuwa unasikiliza ujumbe huu katika siku ya leo, kesho yake au usiamke, au masaa mawili mbele ni mpendwa, maisha yako yakaisha hapo, yakasimama, na hakuna anayeweza kubadilisha. Mpendwa, jambo hilo likikufikia, hata uwe kwenye taifa gani, pawe na madaktari wa namna gani, maana hata na wao wanakufa, hakuna naye wazuia wasife mpendwa. Hiyo ndio siri ya kifo. Na kifo akikwambia nitakuja kesho au kesho kutwa au mwaka kesho au miaka 5 mbeleni, mpendwa, lazima mimi na wewe tuwe tayari wasafiri mpendwa. Kwa hiyo anasema kwamba lakini ninyi hamtawaliwi na mwili bali na Roho, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu anayetawaliwa na Roho ni yule ambaye ameruhusu Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Roho wa Mungu mpendwa, unampokea Roho Mtakatifu pale unapompokea Yesu Kristo. Watu sasa wanasema eti kwamba ukishampokea Roho wa Mungu hawezi kaondoka we. Au wengine wanasema kwamba ukisha pokea wokovu hauwezi kupoteza wokovu. Pendwa, asije akakudanganya shetani wa namna hii. Maana wengi wenu mtakosa mbingu kwa kufuata mafundisho ya namna hii. So wokovu wenyewe upo kwa kila yeyote anayotaka na anayopokea na kutunza mpendwa. Lakini kama umeokoka alafu kesho yake ukaenda kuzini au kufanya maovu na matendo ya giza alafu kafia huko mpendwa, sijui kama umepoteza wokovu au hujapoteza. Pendwa, utaikosa mbingu, na huo ndio wokovu tunaongelea. Kwa hiyo ishini maisha matakatifu, iweni watakatifu kama yeye alivyowaiteni, alivyo mtakatifu, aliyekuita wewe, aliyekuchagua wewe ni mtakatifu mpendwa. Kwa hiyo hapa maandiko matakatifu yanasema hivi, tumalizie mstari huu. Akasema hivi, mtu yeyote ambaye hana roho wa Kristo, yeye si wa Kristo. Mtu yeyote, hajasema taifa fulani, hajasema watu kadhaa, amesema mtu yeyote ambaye hana roho wa Kristo, Roho wa Kristo, anasema huyu sio wa Kristo. Watumishi, warokole, waumini, ninyi waenda makanisani na ninyi wapagani ambao hamjampokea Yesu Kristo, hapa ndo lazima utaanze kujiuliza maswali haya. Kweli mimi leo nikifa naenda wapi? Hivi mimi ni wa Kristo au mimi ni wa dini? Maana wengi wenu Mnajidanganya akutoa kwako sadaka au umepewa cheo ndani ya kanisa, unajiona wewe ndio wa Kristo. Mpendwa, kuwa na cheo kanisani haikufanyi wewe kuwa wa Kristo. Yaani wewe umepewa kiti ya mbele, au yani wewe unakaa pale mbele, umepewa VIP position ndani ya kanisa. Yaani unapokaa ni sehemu ya mbele kabisa. Shaona makanisa ya kishetani ya namna hii, na mtu ndo anajua, yani mimi ni wa Kristo. Hiyo mpendwa haikufanyi wewe kuwa wa Kristo. Amesema yeyote ambaye hana roho wa Kristo, sio maneno yangu mpendwa. Labda wewe umekuwa unajiuliza kwa muda mrefu, hivi mtu ambaye anakuwa ni wa Kristo, yani ambaye Yesu Kristo mwenyewe anasema huyu ni wa kwangu. Na hapa mpendwa, tuko tunaongelea Ukristo, maana yake hapa. Maana watu wengi katika dunia hii wamekuwa wanasumbuka sana, wanahangaika, mimi ni Mkristo, mimi sio Mkristo, mimi ni wa Kristo. Mpendwa, tunapoongelea Mkristo ni huyu ambaye ana roho wa nani? Yeyote aliye na roho wa Kristo, haijalishi wewe uko kwenye dini gani, haijalishi wewe uko kwenye taifa gani. Maana watu wanadhani akuwa kwenye dini fulani fulani tu ndio inakufanya wewe wa Kristo. Hapana mpendwa, maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba yeyote ambaye, mtu yeyote, asio maneno yangu, mtu yeyote, binadamu yeyote kwenye dunia hii, unaweza kawa ni mtumishi, anaweza kawa ni mwimbaji maarufu sana ambaye ninyi mnamshangilia, hehe, ni mtumishi wa Mungu, we ana roho wa Mungu, au huyu ni yule ambaye ametawaliwa na mwili. Angalia hawa waimbaji wenu, unawaonaje? Hawatawaliwi na mwili, wanavaa kama maraya. Anasema na mimi nionyeshe mashepu. Shetani wewe, shetani wewe, unaonyesha mashepu. Tangaza uzinzi mbele za watu. Sitiri mwili wako mpendwa, hiyo ni hekalu takatifu, kwa sababu anayekaa mle ni roho wa Mungu, maana maandiko matakatifu ndio yamesema. Lakini utajuaje kama mtu hana roho wa Mungu? Anatawaliwa na mwili kiurahisi, unaangalia unafahamu huyu japo anamtumikia Mungu bado ametawaliwa na mwili. Sasa watu wanakuwa wanafanya too much excuses. Anasema usihukumu, wewe usifanyeje, yani too much excuses, kwamba warahisishe njia zao mbaya na kutetea uovu wao. Wanasema usimhukumu wewe, acha sana, mwimbia sana, sema Yesu. Yesu. Kuna Yesu wa uongo kama haujui mpendwa. Maana Yesu wa kweli ni yule unayeambiwa alikufia msalabani, akazikwa na siku ya tatu akafufuka. Huyu ndiye ambaye anatuletea wokovu, na wokovu unapatikana ndani yake mpendwa. Na huyu anakutaka wewe uishi, uenende, utende kama alivyofanya yeye mwenyewe, sio hao mengine mengine ya kwenu. Usinihukumu, usiniangalie hivi, wewe nini? Watenda dhambi malaya wakubwa sana, walawiti ni ninyi, wazinzi ni ninyi, waongo, wachonganishi, watu wenye viburi ni ninyi, waasi, wauaji, wevi, watamanio ambao wamejaa tamaa za kimwili, wachafu, maovu ya kila namna, waabudu sanamu, na mmejaa sana hamo ako kwenye makanisa. Nakwambia mpendwa, wewe uende kanisani mara 5 kwa siku, mara 10 kwa siku, gonga vichwa chini, fanyaje fanyaje, haikufanyi wewe kuwa wa Yesu, haikufanyi kuwa wa Kristo mpaka ujue asili hii ya kuwa mtu wa Kristo ni nini. Lazima uwe na roho wa Mungu, lazima uwe na roho wa Kristo na sio roho wa dini, sio roho wa nabii. Unajua wengi wenu mmepandikizwa mapepo na majini ya hao manabii zenu. Manabii zenu eti anawafanyia hivi, mnaruka, awatemee mate, anapuliza, halafu mnaruka kama sisimizi, mende na panzi na vyura huko, eti ndio upako. Wanawapa mapepo wapendwa. Wao unachotaka mpendwa ni roho wa Kristo, roho wa Mungu na sio roho wa mwanadamu. Wewe unapokea, ndiyo baba napokea, ndiyo baba napokea. Unapokea kutoka kwa nani?
Pokea moja kwa moja kutoka kwa Yesu mwenyewe. Yesu, upate roho wake, ujazwe roho wake mpendwa, roho wake na sio vinginevyo. Kwa hiyo wewe ukijidanganya kwa kuwa unaenda kanisani unafagia, sijui unafanyaje. Sisemi kama msifanye mambo haya katika kujenga ufalme wa Mungu, hiyo ni hakuna shida, lakini hiyo ufahamu wazi kwamba haikufanyi wewe kuwa wa Kristo. Wewe utafanyika kuwa wa Kristo mpendwa pale utakapokuwa na roho wa Mungu au roho wa Kristo anakaa ndani yako mpendwa. Ana haya sio maneno yangu mpendwa, ni maandiko matakatifu. Kwa hiyo wapendwa, tuache kujidanganya. Oh, mimi ni Mpentekoste, naenda kanisani, natoa sadaka. Oh, mimi ni wa nabii fulani. Oh, mimi ni wa mchungaji fulani. Mimi ni wa askofu fulani. Mimi ni wa dini fulani. Oh, mimi ni wa pale. Mimi ni wa nini? Kwa hiyo mimi ni wa Yesu. Hapana mpendwa, kuwa wa Yesu lazima uwe na roho wa Kristo na sio vinginevyo. Pendwa, niamini kwamba maneno haya yamekubariki katika siku ya leo. Tuendelee kuwa pamoja katika kupokea maneno ya Mungu. Pendwa, nakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.